Hizi madawa unaona Bwana Alila anasema ziko, hizi madawa haziko kwa hospitali. Nilifanya uchunguzi wangu kama chief of staff, nikamwambia madawa zikiingia zinakuja pa CGH, zinapigwa picha, zimekuwa received. Ukitoka zinaenda Malava, the same consignment inapigwa picha, dawa zimekuwa received.
Hey.
Ukitoka zinaenda Matungu, una receive the next day. Zikitoka unaenda Shinyalu, una receive the same day.
Kidogo tu ndio tuwe katika muktadha. Unajaribu kusema kwamba nimeona gavana Barasa akitembea kilaunch madawa.
It's the same consignment.
Unajaribu kusema ni zile zile dawa kwa
Ule wakati wangu ilikuwa ni same consignment.
Anaenda, unasema, na wewe ni chief of staff wake unasema hivyo?
Yes.
You are saying, are you, hebu ngoja kidogo.
Bwana, I'm saying because I was in those functions.
So unasema kwamba anachukua box za madawa, ana launch Lurambi.
Yes.
Zinarejeshwa kwa gari.
Zinaenda Makunga.
Anaenda nayo Makunga. Ana launch.
Zina launch. Na nataka kukuambia, ukiuliza watu wa Makunga, kuna siku tulienda huko kuinspect hiyo new maternity wing.
Huyu mtu ni mwizi kiasi gani? Yes.
Tukatoka hapo nje. Akaambia watu wa Makunga hapo kwamba sasa mkienda kwa hii famasi yenu madawa iko. Raia walimkataza hapo nje. Wakamwambia gavana hakuna nini? Madawa.
Madawa.
Nikamwambia gavana, nimekueleza hili. Sasa nikamwambia huyu bwana Alila anakudanganya. Haya madawa hayafiki kwa famasi. Na umejua kwenye dunia hii kuna kitu inaitwa conscience. Yaani akili kukuambia hili linafanyika ni jambo mzuri ama ni jambo Mbaya.
mbaya.
Nikajaribu kumweleza, hakuna. Mali nimekaa pale kwa ofisi, contractors walikuja. Wanasema, "Chief of staff, we want to be paid."
Naam.
Unaitwa kwa ofisi, unaambiwa Ken, huyu ni contractor ametoka Mumias, ensure. Hata contractor mmoja alikuwa Radoli, Lucas Radoli. Na kama nadanganya, Lucas Radoli akuje hapa aseme nafanya nini, nadanganya. Akaambia Lucas Radoli kwamba pesa yako milioni 4 utalipwa. Ken akaapa, Ken fuatilia.
Naam.